Rais Joe Biden wa Amerika alipimwa na kukutwa na UVIKO 19 siku ya Alhamis, huku madaktari wake wakisema kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 79 alikuwa akihisi uchovu na amejitenga katika ikulu ya White House anapoendelea kutekeleza majukumu yake. Biden, ambaye alichapisha picha yake akifanya kazi kwenye meza yake, aliandika kwenye ukurasa wa Twitter kwamba anaendelea kupata nafuu. Ikulu ya White House ilisisitiza kwamba rais alikuwa amechanjwa kikamilifu na kupata chanjo nyingine mbili zaidi.
Dr. O'Connor examined him thoroughly, found his normal baseline,
Daktari Connell alimchunguza vizuri, akagundua kuwa matokeo ya uchunguzi yalikuwa sawa kawaida, na kisha akapendekeza rais atumie dawa aina ya Paxlovid.
and then obviously recommended Paxlovid.
Rais alikubali pendekezo hilo na ameanza kutumia dawa hiyo ya Paxlovid.
The president accepted that recommendation and started Paxlovid and first course already.
Daktari wa Biden, Kevin O'Connor, aliandika katika barua rasmi kwamba rais alikuwa akihisi uchovu na alikuwa na mafua na kikohozi kikavu. O'Connor aliongeza kuwa rais alipimwa na kufanyiwa majaribio ya haraka ya antijeni siku ya Alhamis asubuhi kabla ya matokeo kuthibitishwa na uchunguzi wa PCR.
Because the president is fully vaccinated, double boosted, his risk of serious illness is dramatically lower.
Kwa sababu rais amepewa chanjo kamili, ameongezewa nyingine. Hayupo katika hatari kubwa. Pia anatibiwa kwa dawa yenye nguvu ya kuzuia virusi, na hiyo inapunguza zaidi hatari ya maambukizi makali.
Also getting treated with a very powerful antiviral, and that further reduces his risk of serious illness.
Mke wa rais wa Amerika Jill Biden alisisitiza kuwa yupo salama alipozungumza na waandishi wa habari nje ya shule moja mjini Detroit.
As you may have just heard, my husband tested positive for COVID.
Kama mlivyosikia, mume wangu alipimwa na kukutwa na Covid.
I talked to him just a few minutes ago.
Nilizungumza naye dakika chache zilizopita.
He's feeling fine. He's feeling good.
Anaendelea vizuri, anahisi vizuri.
I tested negative this morning.
Nilipimwa asubuhi ya leo na nitaendelea na ratiba yangu.
I am going to keep my schedule, and according to CDC guidelines, I am keeping mask.
Kulingana na mwongozo wa CDC ninavaa barakoa na kwa hivyo ningependa kuingia na kuona programu hapa.
And so I'd like to go in and see the program here.
Nikijifunza mengi kama mwalimu ina maana kubwa kwangu.
Learning loss as an educator means a lot to me.
Kwa hivyo asante kwa kuwa hapa leo.
So thank you for being here today.
Biden alikuwa amepanga kutumia muda zaidi nchini Marekani katika wiki zijazo baada ya kipindi cha safari nyingi za nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na mkutano wa kilele wa NATO nchini Uhispania na safari yenye utata nchini Saudi Arabia. Sasa anatarajiwa kukaa ikulu kwa siku kadhaa. Maureen Medza, Mwanzo TV.